Tanasha Donna avunja ukimya baada ya kudaiwa kukopa shilingi milioni 3.1 za Kenya sawa na milioni 63.4 za Kitanzania kwa ajili ya BBL. Msanii huyo na mwanamitindo wa Kenya Tanasha Donna amejikuta katika mzozo mkubwa baada ya mshawishi wa mitandao ya kijamii Madola Mapesa kudai kuwa alimkopesha shilingi za Kenya milioni 3.1, takriban dola 26,000 za Kimarekani, ili afanye upasuaji wa kuongeza umbo la makalio, yani BBL, lakini hajawahi kurejesha fedha hizo. Mapesa alidai kuwa kutokana na riba deni hilo sasa limeongezeka na kufikia shilingi za Kenya milioni 4.8. Sasa siku ya leo Julai 31, kituo cha TV cha Tanzania MyTV kilifanya mahojiano ya moja kwa moja kwa njia ya simu na Tanasha Donna ili kumpa nafasi ya kujibu madai hayo, huku Madola Mapesa naye akijumuishwa kwenye mazungumzo hayo kuelezea upande wake. Tanasha Donna alikanusha madai yote alipoulizwa kama anamfahamu Madola Mapesa ambaye amekuwa akidai hadharani kurejeshwa fedha zake. Tanasha Donna alionyesha kushangazwa na madai hayo. "Sina hata idea huyo mtu ni nani." Baada ya kuelezwa kuwa anadaiwa kukopa fedha kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa BBL, Tanasha alikanusha vikali madai hayo. "Mimi nimechukua loan kwake, hakuna kitu kama hicho, ni uongo." Kwa kauli hiyo, Tanasha alisisitiza kuwa hajawahi kukopa fedha kutoka kwa Mapesa na kwamba madai hayo hayana ukweli wote. Mapesa kwa upande wake hakubadili msimamo wake, alisisitiza kuwa Tanasha Donna bado anamdai takriban 26,000 pesa za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi za Kenya milioni 3.1, kiwango ambacho amekuwa kikitaja kwenye machapisho yake ya mitandaoni. Aidha alisema kuwa ikiwa Tanasha Donna ana nia kulipa akiwa Tanzania, basi anapaswa kupanga namna fedha hizo zitakavyokusanywa. Pia alitetea uamuzi wake wa kuweka suala hilo hadharani akidai kuwa ndio njia ya kumshawishi alipe deni hilo. Tanasha Donna alieleza kwamba ameshtushwa sana na taarifa hiyo. Hata hivyo, Tanasha aliendelea kupuuza madai hayo na kuonyesha kutokuwa tayari kuendelea na mjadala huo. Kabla ya kukata simu, alisema ameshtushwa sana na tuhuma hizo na kusisitiza kuwa hamfahamu Madola Mapesa wala hajawahi kuwa na makubaliano yoyote ya kifedha naye. Baada ya mahojiano hayo kusambaa mitandaoni, video hiyo ilienea kwa kasi na kuzua mjadala mkubwa, huku baadhi ya watu wakimuunga mkono Tanasha Donna na wengine wakihoji chanzo cha ukweli na madai yaliyotolewa na Madola Mapesa. Sasa baada ya taarifa hii kuchukua nafasi hii leo, kwenye Insta story ya Tanasha Donna akaja kuandika hivi: "Kwa kawaida sijibu hadithi za uongo zinazozushwa mitandaoni, lakini safari hii mambo yamevuka mipaka. Sijawahi kukutana na mtu huyu maishani mwangu, simfahamu. Sijawahi kukopa fedha kwake wala sijawahi kufanya naye aina yoyote ya shughuli au makubaliano ya kifedha." Anaendelea kudai ya kuwa ana ushahidi, basi uweke hadharani, onyesha muamala, makubaliano, mawasiliano, rekodi za mkutano au kitu chochote kinachothibitisha kwamba mimi binafsi nilikopa fedha kutoka kwako. Uweze kufanya hivyo kwa sababu jambo hilo halijawahi kutokea. Hii si mara kwanza kwa watu kutumia jina na taswira yangu kutunga hadithi za uongo ili kujipatia umaarufu na kuvutia watu. Miaka iliyopita nilipuuza upuzi huu, lakini sitaendelea kuruhusu mtu yeyote kunituhumu kwa madai mazito kwa sababu tu mimi ni mtu maarufu. Suala hili sasa limeanza kurekodiwa rasmi na limekabidhiwa kwa wanasheria wangu pamoja na vyombo husika vya kutekeleza sheria kwa hatua zinazostahili. Ikiwa utanitumia hadharani kuwa unanidai, basi wasilisha ushahidi huo hadharani, vinginevyo acha kutumia jina na picha yangu kusambaza taarifa za uongo na kupotosha umma. Sijawahi kukutana na wewe, sikufahamu, sikudai chochote kutoka kwako na wala haunidai. Jambo moja zaidi, kurudia tuhuma za uongo mara kwa mara hazikufanyi ziwe za kweli. Nimeona machapisho yaliyoshirikishwa upya na juhudi zinazofanywa kuigeuza hadithi iliyobuniwa kabisa ionekane kama habari. Kila kitu kimehifadhiwa na kurekodiwa kama sehemu ya ushahidi. Miaka iliyopita nilishuhudia watu wakizua hadithi kuhusu jina langu kwa sababu mabishano na migogoro huvutia watu na kuongeza umaarufu. Wakati huo nilichagua kukaa kimya, lakini ukimya haupaswi kama kutafsiriwa kama uthibitisho wa ukweli au kukiri kosa. Kama kweli kuna ushahidi wa kweli, uwasilishe, sio hadithi, sio maneno mitandaoni, sio maelezo ya kwenye machapisho, ushahidi halisi. Hadi hapo nitaliachia swala hili mamlaka husika pamoja na timu yangu ya wanasheria ilishughulikie kwa mujibu wa sheria. Tutaonana mahakamani. So hii ni kauli ya Tanasha Donna kwenda kwa Madola Mapesa juu ya kile ambacho ameweza kukieleza, kumkopesha kiasi kikubwa cha fedha na kudai kuwa hajalipwa mpaka sasa.